Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Boreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe moja kwa moja kutoka studioni kwetu hapa, na lengo ni kujuzana katika yale mazuri na makubwa, ukizingatia jambo ambalo liko mbele yetu ni jambo la dua ya Nabii Suleimani bin Daudi alayhi masalatu wassalam. Bila shaka mambo makubwa kabisa tumeyatazama katika vipindi vilivyopita, na bila shaka leo tunaye hapa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Tutakwenda kutazama majambo makubwa kabisa, lakini kabla ya kwenda kuyatazama jambo hayo ni muda kwa ajili ya salamu, na kisha tutakwenda kujua aliyomo ndani na haswa katika kipindi chetu cha leo. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko fiti kabisa na afya tele kwa lengo la kutujuza mambo makubwa kabisa yaliyomo ndani ya dua hii, dua ya Nabii Suleimani bin Daudi alayhi masalatu wassalam. Zingatia kwamba dua hii inakwenda kufanyika mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 12 hapa hapa kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na bila shaka na kusahau kwamba watu ambao waliotuma majina yao ni wengi sana, lakini majina yanayokubali ni majina machache mno. Hivyo ndugu yangu ambaye we haujapata fursa ya kutuma majina, tuma majina yako muda huu, huenda wewe ukawa ni miongoni mwa wale watu ambao watakwenda kukamilisha ile idadi ya watu 25 katika dua hii kubwa kabisa, dua adhimu, dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam. Kumbuka anwani ya dua hii ni kwenda kufungua mali, riziki, kadhalika na kipato kiwe kizuri kabisa na nyanja mbalimbali. Mtu ambaye alikuwa na ndoto za kuwa kiongozi anaweza kufikia kuwa kiongozi kupitia dua hii, dua ya Nabii Suleimani bin Daud alayhi masalatu wassalam. Hapa tunaye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na tutakwenda kujua baada ya kutazama mambo mengi kabisa, ikiwemo tukaona ile nishati na nguvu na energy inayopatikana kwa Nabii Suleiman bin Daud alayhi wasalam, ambavyo inaweza kwenda sambamba kabisa na jina lako na kufikia malengo na makasudi. Tukaona mifano miongoni mwayo, tukamwangalia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tukamtazama bwana mkubwa Bwana Suleimani bin Daud alayhi wasalam, kadhalika tukamtazama Mheshimiwa Makamu wa Rais Filipo Mipango, namna ambavyo zile taqatu Suleimani, zile nishati, namna ambavyo zile energy zinavyoungana kutengeneza cheni hii ya uongozi. Tukamwona pia bila shaka Mheshimiwa Kassim Majaliwa, tukamwona naye namna ambavyo inavyotengenezwa hii cheni kutengeneza hii safu nzima ya uongozi haswa katika nchi yetu hii ya Tanzania. Na wewe sehemu yoyote ulipo, nchi yoyote ulipo, unaweza ukaingia katika orodha ya mfumo huu wa kiongozi na wewe ukafanikiwa vizuri kabisa. Tunaye Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tapeleka swali kwake muda huu ili tuweze kujua mengi katika yale mazuri ambayo yapo ndani ya dua hii ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salam.
Salatu wassalam.
Na msaada Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali,
Yalla yalla.
Yalla, jambo ambalo kubwa liko mbele yetu ni la dua hii ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi masalatu wassalam, na tukatazama miongoni mwa mifano namna ambavyo zile energy na nishati na zile receive namna zinavyotoka kwa Saidina Suleiman kwenda kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Sahih. Alayhi salatu wassalam. Tayyib. Sahih. Ndio. Suluhu Hassan, sahih.
Tukaona pia namna zile receive zinavyotoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan zikaja kwa Filipo Mipango.
Mipango, sahih.
Tukaona pia baada ya kupatikana hawa, tukaona pia zile energy na nishati na zile receive zinavyokwenda kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Majaliwa, sahih.
Sasa swali langu la msingi liko hapa. Baada ya kuona hii nishati na zile energy na nguvu ambazo zinazotengeneza huu uongozi na mambo na nyanja zingine mbalimbali, je, faida zipi zinazopatikana ikiwa mwanadamu atafanikiwa kuingia katika dua hii ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi masalatu wassalam?
Sahih. Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallama.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, swali hili ni muhimu sana, na umuhimu unakuja ni kweli kabisa baada ya watu kujua ya kwamba energy yangu inafanana na energy ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam, lakini kadhalika pakafanyika dua ya Nabii Suleiman kwa yoyote yule ambaye magnetic yake inafanana na magnetic ya Sayyiduna Suleimani ibni Daud alayhi salatu wassalam.
Naam. Alayhi naam. Alayhi salatu wassalam.
Nini atapata mtu huyu katika haya ambayo yatakayofanywa katika dua ya Nabii Suleiman kwa yule ambaye magnetic yake imekwenda sambamba na ile ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam?
Naam. Alayhi salatu wassalam. Naam.
Wengi wanafahamu ya kwamba Nabii Suleiman ibn Daudi kana ghaniyan wa malika, alikuwa ni tajiri na alikuwa mtawala au mfalme biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sasa sikiliza vizuri, najibu swali lako.
Naam.
Bila shaka kimaarifa tunasema man kana lahu taqatun sulaimaniya, yoyote yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia mtu huyo jina lake likawa na taqa, kwa maana energy au magnetic ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam. Wadaa biduai khatami Suleiman, mtu huyu ambaye jina lake lina energy ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, kama tulivyoona kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassani na waandamizi wake, yoyote yule ambaye atakayekuwa katika utaratibu huo na kisha akaomba dua kwa dua ile ya khatama Suleiman alayhi salatu wassalam, yasbahu lahu haibata inda almuluk. Jambo la kwanza, mtu huyo atakuwa na haiba kwa watawala au viongozi wakuu, imma katika nchi yake, imma katika kampuni yake, imma katika idara yake, imma katika wizara yake, imma katika dunia, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Atakuwa na haiba. Tukizungumzia haiba, maana yake ni mvuto kwa kila mtu.
Naam.
Maana yake yani wewe ambaye bila shaka jina lako limefanyiwa utaratibu irsad, likaonekana lina magnetic ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, Kisha ikafanywa kwa ajili yako taratibu zake dua ya Khatam Suleiman, basi jibashirie, jambo la kwanza litakalodhihiri kwako ni wewe kuwa kipenzi cha watu.
Naam.
Unakuwa na haiba, kwa maana kila mtu anakuwa anavutiwa na wewe namna ulivyo katika hali ya aina moja au nyingine. Hii ndio natija ya magnetic ya Nabii Suleiman ambayo wewe unayo, na pakafanywa dua ya Khatam Suleiman kwa taratibu zake kwa ajili yako. Jambo la mwanzo unakuwa na haiba, kwa maana na mvuto kwa watu na katika jamii yako. Kama hilo halitoshi, wayakunu wajhuka muniran, lakini kadhalika uso wako utakuwa na nuru. Ikiongelewa nuru kalbadri, yani kama vile mwezi, haina maana utakuwa umeweka mwezi katika uso wako.
Naam.
Hii ni majaz alaqatuhu inafahamika katika hali za namna hiyo, ni majaz ambayo bila shaka itakuwa kama jinsi ambavyo unavyoona nuru ya mwezi.
Naam.
Kwa maana yuhibbuka kullu nasi, watakuwa wanakupenda watu wote. Ukisikia nuru ya mwezi, manake ndio yale mahaba ya watu kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo faida ya pili ya wewe ambaye jina lako limeingia katika magnetic ya Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, na kisha pakafanywa dua ya khatam ya Suleiman ibni Daudi alayhi salatu wassalam kwa hisabu na taratibu za magnetic yako, bila shaka utakuwa ni mtu ambaye uso wako una nuru, kwa maana utakuwa unapendwa na watu wote katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kadhalika wayaquduna laka hajataka duna taraddudi, na faida nyingine hawa watu watakuwa wanakidhi na kutekeleza unayoyataka bila kurudi nyuma, bila kujiuliza. Kwa maana ukipeleka mpango wako kwake, kwa mtu fulani, basi ule mpango unapita moja kwa moja bila kujadiliwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni katika nataiji ambazo za mtu ambaye amekuwa mtu huyu ana taqatu Sulaimania na ikafanywa kwa ajili yake taratibu za dua khatami Suleimani ibni Daudi alayhi salatu wassalam.
Suleiman ibn Daudi alayhi wassalam.
Lakini kadhalika waman kana lahu taqata Sulaimania, na yoyote yule ambaye jina lake limefanywa irsad, likabainika jina hilo lina magnetic ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, wadaa biduai khatami Suleiman, na akaomba dua kwa dua ya khatam Suleiman, atahu rizqu wal ghina wa tharawat, bila shaka mtu huyu atapata, itamjia kwake riziki katika kila nyanja. Yani riziki itakuwa inamtafuta zaidi kuliko yeye anavyoitafuta ile riziki katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini walghina, na utajiri pia utakuwa unamtafuta yeye kuliko yeye jinsi ambavyo anavyoutafuta huo utajiri. Watharawat, na vyanzo ambavyo bila shaka kwa vyanzo hivyo vitakuwa ni sababu ya wewe kumake riziki, ni sababu ya wewe kupata utajiri katika hali ya aina moja au nyingine. Mathalan, mfano, inawezekana baada ya dua ya Nabii Suleiman bin Daudi kwako wewe ambaye bila shaka jina lako lina magnetic ya Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, inawezekana akakutafuta rafiki yako wa zamani sana au ndugu yako au jamaa yako, akakuletea mpango mzuri sana, bana, mimi nina kikampuni changu mathalan, naomba wewe simamia hapa kampuni yangu. Wakati huo wewe ukisimamia ile kampuni inapaa sana, kwa maana inanyanyuka kwa haraka sana, na wewe pia unapata kutoka katika kampuni ile, ima na wewe ukaanzisha kampuni yako au ukawa ni mtu ambaye bila shaka. Hizi ndo zinaitwa tharawat, kwa maana vyanzo vinavyomfikisha mtu katika sala zima la utajiri na kipato kikubwa. Kwa hiyo faida miongoni mwa nataiji za dua ya Nabii Suleiman kwako wewe, ewe ambaye bila shaka una jina lenye magnetic ya Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, na pakifanywa kwa hisabu zako dua ya Nabii ya khatam ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, Utapata sababu ya vyanzo vingi ambavyo vyanzo hivyo itakuwa ni sababu ya wewe kuingiza kipato, kuingiza riziki, lakini kadhalika hatimaye kufikia katika kinachoitwa utajiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wazabain, lakini kadhalika na wateja watatoka katika kona zote za dunia, wataambatana hapo katika, wataandamana hapo katika sehemu ya biashara yako. Wewe ambaye unafanya biashara ya magari, wewe ambaye unafanya biashara katika visima vya mafuta, lakini wewe ambaye unafanya biashara kadha wa kadha ya vyakula, supermarket hizi na mfano hayo, mavazi na nini, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, iwapo jina lako likifanyiwa irsad likawa limeingia katika utaratibu ule wa magnetic ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, watasongamana kwako wateja katika biashara yako, wanafal faqra, na kwa kusongamana kwao katika biashara yako, maana yake wanakwenda kuufuta au kuondosha ule ufakiri ambao bila shaka inawezekana kwa sasa unatembea nao, lakini hujijui kama hapo ulipo una magnetic ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, ambapo dua ya khatam ya Suleiman lau ikifanywa kwako itakuwa ni mujarabu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Lakini wayahtarimuka kullu albashari, lakini watakuheshimu viumbe wote minal insi wal jin, katika majini na wanadamu wote watatengeneza heshima kwako wewe ambaye jina lako lina magnetic ya Suleiman bin Daud alayhi massalatu wassalam.
Salatu wassalam.
Lakini kadhalika pakafanywa dua kwa hisabu ya jina lako wewe mwenye magnetic ya Suleiman bin Daud alayhi massalatu wassalam, viumbe wote watakuwa wanakunyenyekea, kwa maana viumbe wote watakuwa wanakuheshimu. Tena wawe viumbe hao minal insi wal jinni, miongoni mwa wanadamu na majini. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Leo ni siku ya pili toka siku yani juzi yani.
Naam.
Kwa maana nilitoka mimi hapa ofisini kwetu.
Naam.
Nikawa naelekea kule nyumbani kwa mke wangu mkubwa.
Naam.
Lakini wakati natembea, maana mara nyingi sana huwa napenda wakati fulani kufanya mazoezi ya kutembea.
Naam.
Sasa wakati natembea, mbele yangu kuna sehemu fulani na mstimu, kwa maana nguzo ya umeme ile.
Naam.
Kwa mbele hivi nikamwona mtu anakuja, mwanamume, kavaa mavazi meupe, kwa maana kavaa suruali nyeupe pamoja na t-shirt nyeupe. Anakuja yule mtu. Wakati anakuja yule mtu mng'avu kidogo hivi, amekuja kufika ule usawa wa ule mstimu, kwa maana ile nguzo ya umeme.
Naam.
Ghafla yule mtu pap akawa amepotea, sikumuona yani amekwenda wapi. Nikasogea mpaka pale mahala katika ule mti, nikatazama, fatabasamtu, nikatabasamu tu kwa sababu nishajua ni nini kinachoendelea. Hawa jamaa sisi tunafahamu zile njia zao. Basi ikawa hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wayahtarimuka kullul bashari, iwapo kama jina lako litakuwa na magnetic ya Suleiman bin Daud alayhi massalatu wassalam, na pakapitwa kwa hisabu zako dua ya khatami ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi massalatu wassalam, watakuheshimu viumbe wote kabisa, minal insi wal jinni, miongoni mwa majini na wanadamu biidhnillah. Sasa kama majini wamekuheshimu, unajua majini kuna wale alghawasun ambao wanaweza kuzama katika mabahari mbalimbali kwenda kuchukua dhahabu na madini haya na yale. Hilo somo jingine na taratibu zake zipo insha Allah masiku yajayo biidhnillahi lkarim.
Allahu Allahu Allahu
Ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, bila shaka sasa umebaini miongoni tu mwa faida zinazopatikana ndani ya dua hii bora, dua ya Nabii Suleimani bin Daudi alayhi masalatu wassalam. Na miongoni mwa faida hizo ni mwanadamu kupendwa na haswa na wale viongozi wa nchi husika, viongozi vya kupendwa na viongozi wa nchi husika. Kadhalika wewe ambaye utakuwa magnetiki yako ni ile sawasawa na ile ya Nabii Suleimani bin Daud alayhi masalatu wassalam, utaona kabisa kwamba utakuwa ni mwenye kuvutia, uso wako unapendwa na kila mtu kukuwa karibu na wewe. Kadhalika bila kusahau, wewe unapomfikishia mtu mpango wako au unapomfikishia mtu shida yako, bila shaka shida yako inatekelezwa bila kujiuliza nifanye nisifanye, nimwambie nisimwambie, au nimpe nafasi nisimpe. Mambo hayo yanakuwa hayapo isipokuwa utapewa nafasi moja kwa moja. Hii ni faida tu ya wewe ambaye uliofanikiwa jina lako kuingia katika mfumo wa kimagnetiki ule wa Kisuleiman. Nawe ambaye hujapata fursa ya kutuma jina lako, tuma sasa, huenda we ukawa ni miongoni mwa watu ambao jina lako litafuzu kuingia katika zile irsad za kuweza kuingia katika dua hii ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi wasallam. Nini cha kufanya? Tuma majina yako matatu sasa ili aweze kufanyiwa irsad, na ukiambiwa umefanikiwa, haraka sana tekeleza hatua zilizobakia ili uingie moja kwa moja katika orodha ya watu 25 ambao tutashiriki nao dua hii bora kabisa mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 12. Hivyo tunakualika ewe ndugu unatufuatilia kwa wakati huu, ikiwa majina yako umeyatuma bado hayajafanyiwa kazi na ni muda mrefu, unaweza kutuma tena, kwa sababu majina ni mengi sana kiasi ambacho majina mengine ifika mahala yakapotea. Kwa hivyo unaweza kutuma tena jina lako ili lifanyiwe irsad na kisha uweze kupewa majibu ya jina lako. Tunaye Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na bado tunaendelea kutazama faida zinazopatikana ndani ya dua hii, dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhima salatu wasalam. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumeziona faida miongoni mwa faida na tukaona kwamba mwanadamu anaweza kumtumikisha, anaweza kudhalilishiwa viumbe kama mwanadamu pamoja na majini.
Yalla yalla. Sahih. Sahih.
Na hapa sasa umegusa kidogo kitu kidogo niulize, ukaniambia somo lijalo, nikaishiwa.
Sahih, naam.
La basi, bila shaka ndugu mtazamaji wetu yuko tayari kuendelea kuzivuna faida zinazopatikana ndani ya dua hii ya Nabii Suleiman bin Daudi.
Sahih, tunasema waman kana lahu taqatu sulaimaniya wadaa biduai khatami Suleiman ikhtafat almashakilu min baitihi.
Naam. Naam.
Bila shaka yoyote yule ambaye jina lake lina magnetic ya Nabii Suleiman bin Daud alayhim assalatu wassalam, naye akafanyiwa dua miongoni mwa dua zilizotokana na khatam ya Nabii Suleiman bin Daud alayhim assalatu wassalam, ikhtafatil mashakilu min baitihi, bila shaka matatizo ya pale nyumbani kwake yataondoka.
Naam. Salatu wassalam. Alayhi salatu wassalam. Naam. Naam.
Mara nyingi tunakuwa na matatizo mengi sana majumbani kwetu kwa sababu imma kwa hali ya kimaisha kuwa duni. Hii pia inapelekea watu wakaanza mizozo pale majumbani.
Naam.
Lakini kadhalika inawezekana pale majumbani kukawa na majini, kuna mashetani ambao kazi yao ni kutengeneza mizozo baina ya wanandoa, baina ya wanafamilia na mfano wa hayo, ikawa mizozo ni mingi sana.
Naam. Familia
Sasa wewe ambaye pia jina lako litakuwa na magnetic ya Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam, miongoni mwa nataiji za dua ya Khatam Suleimani kwako wewe mwenye taka hii, ikhtafatil mashakilu min baitihi, matatizo yote na mashakili ya nyumbani kwake yatadisapia, yataondoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
alayhi salatu wassalam.
Lakini sio hayo tu, wakhtafa alfaqru, lakini kadhalika na vile vyanzo vinavyotengeneza ufakiri kwako vitaondoka haraka sana.
Naam.
Kuna watu familia zao na majumba yao yameingia katika ufakiri kwa sababu ya viumbe wabaya wanaoishi ndani ya majumba hayo.
Naam.
Lakini kadhalika kuna watu njia zao za utafutaji zinakuwa ngumu sana, mafanikio hayafikiwi kwa sababu ana dhahabu, hajui mahala pa kuiuzia.
Zia.
Yani maana yake una taqatu Sulaimania lakini hujijui.
Kwa hiyo unajiendeendea, lakini kama ukijua hilo na pia ikafanywa kwa dua ya Khatami Suleiman ibn Daudi kwa magnetic yako na ile ya Nabii Suleiman bin Daudi, wewe bila shaka ikhtafa alfaqru, ufakiri utakwenda kuondoka. Unaondokaje? Zipo njia Mwenyezi Mungu atakupa za kumaliza mashaka hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Watuqda ala duyuni fi asra'i waqtin, na hata wale ambao wana madeni mengi sana yamewakalia vibaya, lau majina yao yataingia vema katika taqati Sulaimania, kwa maana katika magnetic ya Nabii Suleiman bin Daudi, na kisha wakafanyiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala dua ya Khatami Suleiman, tena ikafanywa dua hiyo biidhnillah kwa taratibu za jina ya magnetic yako na magnetic ya Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam.
Naam, alayhi salatu wassalam.
Huyu hata kama madeni yamemwegama kwa kiasi gani, Allah subhanahu wa ta'ala atamlipia madeni yake. Na hapa Allah kulipia madeni yako bi asra'i waqtin, katika wakati wa haraka sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya Allah kukulipia madeni yako? Atakuletea sababu ambazo kwazo sababu hizo zitakusababishia wewe kupata riziki, na kwa riziki hiyo lipa madeni yanayokukabili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa usije ukapata hiyo alafu kasema acha nianzishe mradi kwanza alafu nitalipa baadaye, umefeli. Yani Allah subhanahu wa ta'ala atakupa hiyo, lipa kwanza alafu sema sasa na Mwenyezi Mungu akupe nyingine, fanyia hayo ambayo unayokusudia kuyafanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika waman kana taqatuhu taqata Sulaimania, lakini yoyote yule ambaye imekuwa taka energy yake magnetic yake inafanana na ile ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, wadaa biduai khatami Suleiman, na akaomba dua kwa dua ile ya khatamu Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, qawiya linnajahi fil imtihan. Bila shaka kama mtu atakuwa ni mwanafunzi na ana mitihani, basi Mwenyezi Mungu ataipa nguvu akili yake na ufahamu wake, lakini kadhalika na atafaulu katika interview pamoja na mitihani ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena mitihani ambayo la yastaghna anhu ay talib, mitihani ambayo la yastaghna anhu ay talib, hakuna mwanafunzi yoyote anaweza kufaulu kwa ufaulu wa kiwango hicho. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa wewe ufahamu na uelewa ambao utakaokupelekea kufaulu katika ufaulu mkubwa ambao dunia nzima itabaki kitahayar kutokana na hayo na ule ufaulu wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika watafawuqu fi dirasa, na hii kadhalika itamfanya mtu kuwa genius katika yale anayo yasoma biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni nataij, faida ambazo zinazopatikana kwako wewe ndugu yangu, ambayo jina lako lina magnetic ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, na kisha pakafanywa dua ya khatam ya Suleiman inayokwenda sambamba na magnetic yako iliyoambatana na magnetic ya Suleiman bin Daudi. Hapo mambo yanakwenda kuwa vizuri biidhnillah. Nikimalizia kwa jambo la mwisho, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunasema waman kana taqatu taqata Sulaimania, na yeyote yule ambaye magnetic na energy yake inafanana na ile energy ya Nabii Suleiman ibn Daudi alayhi salatu wasalam, wadaa biduai khatami Suleiman, na akaomba kwa dua ya khatam ya Suleiman ibn Daudi alayhi salatu wassalam, atapata nini huyu ambaye atakayefanya katika utaratibu wa hali ya namna hii?
Naam, doktor.
Sayataghayyaru haluhu ila ahsani halin, itabadilika hali yake kutoka hali duni na hali mbaya ya kiuchumi, na itabadilika kwenda kuwa hali nzuri na inayopendeza katika hali ya kipato biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasakhara Allahu lahu Kulla shay'in, na Mwenyezi Mungu atamdhalilishia vitu vingi, kwa maana wasakhara Allahu lahu kulla shakhsin, na Allah subhanahu wa ta'ala atamdhalilishia watu wote, mpaka yule ambaye nyinyi mnamuogopa na mkimwona mnatetemeka, lakini kwa huyu ndugu yetu ambaye ana magnetic ya Suleiman na pakafanywa dua ukhatam Suleiman, yule ambao nyinyi mnamuogopa akimwona huyu, yeye ndo anakuwa chini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Liyasmaa kalamaka, ili awa watu ambao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atawadhalilisha kwako wawe dhalili kwako, ili wawe wanasikiliza kile unachosema na kukijali na kukiheshimu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni katika nataiji ya dua ya Nabii Suleiman bin Daudi kwa yule ambaye jina lake magnetic yake na magnetic ya Suleiman bin Daudi vinafanana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hawa watu 25 ambao tunataraji kuwafanyia dua ya khatami Suleimani biidhnillah mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 12, tunaamini biidhnillah watakwenda kufanikiwa sana. Tuna majina zaidi ya 1800 kwa sasa na tumeshafanyia irsad, lakini majina ni machache mno yaliyoingia katika mfumo wa Suleiman bin Daudi alayhi massalatu wassalam. Kwa hiyo kama alivyosema al-akh Sheikh Hussein bin Diwan, ewe ndugu yangu, ukiona majina yako ulituma na bado haujaambiwa kama wewe umo au haumo, basi rudia tena kwa mara nyingine. Majina ni mengi mno kiasi ambacho inawezekana ya kwako tukawa hatuja yafanyia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo kubwa, kimbilia haraka sana, na hasa ukiambiwa jina lako limetiki usifanye ajizi, ingia haraka sana katika utaratibu, kwa sababu ipo siku utakuja kutushukuru biidhnillahi lkarim.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu wa Sheikh Yusuf Diwan, nadhani sasa ulikuwa vizuri kabisa kuzifuatilia miongoni mwa faida ambazo zinazopatikana ndani ya dua hii, dua ya Suleimani bin Daudi alayhi massalatu wassalam, dua ambayo bila shaka ina uwezo mzuri sana wa kukupa faida za kwenda kuwadhalilisha wale viongozi, wale watu, wale katika jamii zako, familia iweze kukukubali, kukupenda, kukuheshimu. Kila unalolisema basi lisimame katika top pale na wewe kuweza kueleweka kivizuri kabisa, mambo yaweze kwenda safi. Lakini bila kusahau dua hii ya Khatama Suleimani ndiyo ambayo inaweza kwenda kuondosha mitihani pale majumbani mwetu, mizozo katika familia, mizozo katika ndoa, ile kugawanyika kwa familia inaweza kuunganisha familia ikawa sehemu moja, maisha yakaenda vizuri. Kadhalika ukafukuza fukuza wale mashetani shetani, machawi machawi, majini ambao hao ukija na mpango wako nyumbani kwako wanauharibu ule mpango, unakufa kifo cha kawaida. Kitu ambacho sasa we ambaye uliopata fursa, jina lako limeingia katika magnetic ile sawa na ile magnetic ya Nabii Suleimani bin Daud alayhi wasallam, unaona kabisa kwamba we unakwenda kuwa mtu mwingine kwa huruma na tukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ambaye haujatuma majina yako na au umeshatuma majina lakini haujapewa majibu katika yale majina yako, bila shaka tunakuomba muda huu tuma majina yako.
Matatu ili tuweze kuyafanyia irsad, na kisha baada ya kuyafanyia irsad, ukiambiwa tu jina lako limefuzu au jina lako limepita, bila shaka chukua hatua ya haraka sana kabisa kujisajili katika hatua zilizobakia ili uingie katika orodha ya wale watu 25. Kumbuka dua hii inafanyika tarehe 5 ya mwezi wa 12, hivyo imebaki masiku machache kabisa. Kesho Allah akipenda itakuwa ni tarehe 1, maana yake tutakuwa tumebakia na masiku matatu tu baada ya kesho. Maana yake muda ni mchache sana. Ukituma muda huu, jina lako litafanyia irsadi mapema na vizuri sana, kiasi ambacho sasa unaweza ukapata lile ambalo linalokustahiki kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nikwambie tu hizi ni miongoni mwa faida chache ambazo zilizomo ndani ya dua hii ya Khatama Suleiman, ambayo bila shaka tutaraji kwenda kuifanya mwezi wa 12 tarehe 5. Hivyo ambaye familia yako una wanao wanasoma au umeshamaliza kusoma unatafuta kazi, kuna mahala umesema kuna interview, basi dua hii ya Khatama Suleimani inakuhusu sana kabisa. Huenda ukafuzu au ukapita katika interview ambayo haijawahi kutokea. Hii ni fursa ya kipekee. Chukua hatua, tuma majina yako kisha uweze kujisajili kwa haraka sana katika dua hii ya dua ya Khatama Suleimani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana. Bado tutaendelea kuangazia kwa vipindi vyetu vijavyo kunako dua hii na faida zake zinazopatikana ndani ya dua hii ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi masalatu wassalam. Bila shaka kheri nyingi zinakwenda kupatikana. Kualike, endelea kuwa nasi hapa hapa kwa Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali kwa vipindi vyetu vijavyo, kadhalika kufuatilia darasa zinazoendelea kunako kipindi hichi cha dua ya Sayyidina Suleiman bin Daud alayhi wassalam na vipindi vyetu vingine. Hivyo mwalike na mwenzio, tufuatilieni ili mpate elimu kadhalika na faida kemkem hapa hapa kwa Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu.